Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari.
Ujambo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV. Jina langu ni Joseph. Kwa mara nyingine tena, leo nataka tuangalie namna ambavyo hatua ya matikiti yetu ambayo tulikuwa tukiangalia wakati naanza somo hili, kwa nikifundisha namna ya upandaji, namna ya kuweka mbolea, kupiga dawa na namna ya kudhibiti wadudu, ambao ndio hatua ya mwisho au kipindi cha mwisho tulipofikia. Tuangalie ilipofika. Leo matikiti yetu yana siku 30 tangu tulipoyapanda. Na somo la mwisho, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kama unakumbuka, tulikuwa tukizungumzia namna ya kudhibiti wadudu wanaoharibu matunda ya matikiti, na nilikuja na sample na nikakuonyesha shamba na wadudu wenyewe wako wakoje. Kwa hiyo leo nimekuja na sample kuonyesha matunda ambayo hayajagongwa, yani shamba limedhibitiwa na matunda yameweza kuzaliwa yakastawi vizuri. Kwa hiyo nitakuelekeza namna ambavyo unaweza kuangalia matunda yenye afya na yenye ubora ambayo yataweza kukupa mzigo mzuri. Mfano ni matunda haya hapa ambayo utaangalia kwenye hili shamba ambalo uliangalia, angalia kwa mfano tunda kama hili hapa. Tunda hilo linaonyesha kabisa kwamba litakuwa tunda kubwa kwa sababu lina ubora wa hali ya juu. Na ukiangalia shamba letu hili hapa limefuata zile kanuni ambazo nilikuwa nikizungumza, kanuni zile za uwekaji wa mbolea, kanuni za udhibiti wa wadudu wanaoweza kuharibu, dawa ambazo zinasaidia kuzuia ukungu. Ukiangalia tunda kama hili hapa, unaona jinsi ilivyo. Tunda hili ukiangalia maana yake litakapofika hatua ya kuiva itakuwa ni tunda kubwa sana ambalo limepanuka. Na shamba letu ukiliangalia, utagundua kama lina green nzuri sana. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia kugundua kama shamba limebalance mbolea na maji. Kwa hiyo utakuta ukiangalia kwa mfano matunda yetu hapa, unaangalia jinsi yalivyo, ni matunda ambayo yana ubora wa hali ya juu, ambayo yanaonyesha kabisa kwamba yameshiba mbolea, yameshiba maji, maana yake hayana changamoto yoyote. Na ukiangalia kwenye shamba lako kama matunda yana uhaba wa maji, maana utakuta mengine yamejikunja, mengine yamepinda na mengine hayana afya. Lakini ukiangalia matunda yetu hapa yana maumbo mazuri, maana yake yameshiba, na ukiangalia majani yako vizuri. Lakini kuna logic moja nilikueleza kwamba kwenye shamba lako kama matunda yameenda vizuri lazima yazidiane. Kwa hiyo ukiangalia utakuta kuna matunda makubwa, lakini utakuta kuna matunda yamezaliwa. Kwa sababu kikawaida pale ambapo tunda lilipo ukihesabu majani sita, yani jani la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la sita, unakuta pale kuna tunda lingine limezaliwa. Kwa hiyo kikawaida kama umedhibiti wadudu, maana yake lile tunda linalofuata lazima liwe ni dogo kuliko lile la kwanza lililoanza. Lakini ukikuta lile la kwanza lililoanza ni dogo halafu la mbele ni kubwa, tafasiri yake ni kwamba lile la nyuma limeshagongwa. Umeona kama matunda haya yana siku 3 yamezaliwa, yana siku 3 yamezaliwa, na ukiangalia namna ya ukuaji maana yake yanabadilika kila siku. Na ukiangalia mmea wetu namna hii, unaweza ukagundua kwamba zile kamba ni nene, na kamba nene tafasiri yake ni kwamba zitakupa matunda makubwa, kwa sababu mmea wa tikiti matunda yanategemeana na unene wa kamba. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, hii ni shamba ambalo kwa namna ambavyo limetunzwa litatoa matunda makubwa na yenye ubora. Baada ya kufika hapo, kama wewe ni mara ya kwanza kuweza kupata video zetu au kuweza kuniona au kusikiliza ujumbe wewe, usisahau kusubscribe, comment na kulike ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu na mafundisho mbalimbali ambayo tunakuwa tunaendelea kuyaweka. Asante, nikutakie mafanikio.